Mwanamichezo, karibu tukuhabarishe taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri muda huu na zitakazoendelea hapo baadaye kupitia hapa Nombo TV. Kubwa zaidi kwenye klabu ya Young Africans, bwana Young Africans wameweza kuzindua jezi yao siku hii ya leo. Kama tunavyojua, siku mbili zilizopita msemaji wa Young Africans aliweza kusema kwamba Young Africans wataenda kuzindua jezi siku hii ya leo, na kweli Young Africans wamezindua jezi zao. Je, maoni ya wadau na wapenzi wa soka, je, jezi za Young Africans mmezionaje? Je, wameweza kuongeza uimara zaidi kwenye kutengeneza jezi ama wamepunguza ubunifu wa kutengeneza jezi? Je, Sheria Ngowi anatakiwa arudi kwenye klabu ya Young Africans kutengeneza jezi ama la? Young Africans wamepiga pakubwa ama wamepiga hatua kubwa kwenye utengenezaji wa jezi. Jezi za msimu huu unazionaje? Kwa kutumia tu kwa kuhabarisha tu kwamba Young Africans jezi hizo watazitumia kwenye michuano ya CAF, yani klabu bingwa barani Afrika. Young Africans watatarajia kucheza na AS FAR Rabat kutokea pale Morocco, mchezo wao utakaopigwa pale New Amaan Complex pale Zanzibar. Mchezo huu utapigwa siku ya Jumamosi majira ya saa 10 saa za Afrika Mashariki na Kati. Mchezo huo utakuwa mchezo pekee unayotarajiwa kutazama na watu wengi zaidi ya Afrika hata duniani kwa ujumla. Je, Young Africans jezi zao wameweza kuwini zaidi kwenye utengenezaji wa jezi ama la? Tunahitaji komenti zako hapo chini ndani ya chaneli yetu ya Nombo TV. Je, Young Africans wameweza kubuni zaidi ama uimara wao umepungua kwenye kutengeneza jezi? Halikuwa Sheria Ngowi hayupo. Je, mzabuni wa saizi anayetengeneza jezi yupo kwenye kiwango cha chini zaidi ama la? Young Africans wanahitaji mzabuni mwingine wa kutengeneza jezi maana jezi za msimu huu tumeziona. Je, kwako wewe mdau, jezi za Young Africans zimekuvutia ama Young Africans wamepunguza ule ubunifu wa kutengeneza jezi kama siku zote tulivyozoea kuziona kwenye klabu ya Young Africans? Basi wewe cha kufanya subscribe tu chaneli yetu ili upate taarifa zaidi za kimichezo zilizojiri na zitakazoendelea hapo baadaye. Tukumbuke tu weekend hii Jumamosi, Jumapili timu zetu za Tanzania zitakuwa dimbani. Simba, Yanga, Azam FC pamoja na Singida Black Stars wote watakuwa dimbani kuiwakilisha ama kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Endelea kufuatilia Nombo TV kisha subscribe hadi wakati mwingine.